Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, kama tulivyosikia hii taarifa, hapa ni Mnazi Mmoja, na kama unavyoweza kuona hili jengo limepatwa na mtihani wa kuungua, lakini ukiangalia ni ghorofa ya kwanza, pia tatu, nne, tano, ni ghorofa sita kule juu ndipo ambapo kulipata huu mushkeli wa jengo kuwaka moto, lakini hapa tulivyofika tu tumekuta uokoaji ukiendelea. Nafikiri moto pia umezimwa kwa asilimia kubwa. Hili ni jeshi la uokoaji la zimamoto ambalo linaendelea na masuala haya ya kuhakikisha kwamba moto huu hauleti madhara, lakini madhara ambayo yameweza kupatikana kule juu, nafikiri msemaji wa jeshi la zimamoto, chanzo cha moto na hasara ambayo imeweza kupatikana vitakuja kutolewa ufafanuzi baadaye na wahusika, lakini pia kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji. Hapa kuna baadhi ya watu, kama mtu ambaye anaweza akatugea hata lolote ambayo ulishuhudia lolote wakati hili jengo linaungua.
Kiukweli sijashuhudia, Ndo nimefika muda si mrefu.
Umefika sasa hivi? Okay. Hapa namtafuta mtu mwingine ambaye pia anaweza akatugea ushuhuda. Bwana, mambo vipi? Kuna mtu ambaye kashuhudia wakati moto unawaka? Hamna mtu ambaye kashuhudia? Okay, basi watu wa karibu wote hapa bado hawaelewi kilichokuwa kikiendelea. Sisi kama waandishi wa habari tutakuja kujua mchanganuo mzima wa kile ambacho kilitokea hapa. Nafikiri taarifa itakuja kutolewa na mamlaka husika. Tunachofanya tu ni kukupa kile ambacho tumekikuta hapa na picha ya huu moto kama hapo awali ulivyokuwa ukiliteketeza ili jengo, ndio hiyo hapo ambayo tunakuwekea hivi sasa ilivyokuwa. Lakini kwa sisi ambao tumefika sasa hivi PMTV, jeshi la zimamoto tumekuta likishughulika na kila kitu kimeshamalizika, na kama unavyoona uokoaji umeenda vizuri kabisa. Cha mwisho tutasubiri tu kauli kutoka kwa jeshi la zimamoto na mamlaka zingine za serikali wanasemaje juu ya hii kadhia ambayo imeweza kutokea hapa ama hii changamoto ambayo imeweza kutokea hapa ya ajali ya moto. Tazama picha hiyo jinsi moto ulivyokuwa hapo awali kabla ya zimamoto halijafika hapa. Mimi naitwa Juma Idi Bangla, lakini nyuma ya kamera yupo director Nyoni. Hii ndio hali iliyokuwepo hapa Mnazi Mmoja, na wananchi wengi tu wamekusanyika hapa wakiangalia zoezi hili la uokoaji, na kama unavyoweza kuwaona hapo, lakini wengine wakiwa hawajashuhudia ila ndo wamefika muda huu na wamekataa kuongea lolote. Basi baki na PMTV kwa taarifa zaidi zitakazokuja juu ya chanzo cha moto huu.